Hadithi ya pili, marra rajulun ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, siku moja alipita mtu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faraa ashabu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, masahaba wa Mtume akamuona yule jamaa aliyepita pale, min jaladihi, kutokana na ukakamavu wake. Unajua siku hizi vijana siku hizi wanakwenda gym, wakishakwenda gym wana t-shirt wanavaa, afu unakuta kuna minyama imetoka toka hapa, imevimba vimba ile, sawa? Ile nyama urojo tu, haina lolote, yani ile kiki tu, sawa? Unamkuta mtu kajaa sana, kajaa sana, lakini ukimuuliza namna ya kustanji hajui. Kwa hiyo ni sawasawa na boksi ambalo unaingiza kitu, ukiangalia hamna kitu. Sasa yule bana anasema faraa ashabu rasulillah, masahaba wa Mtume wakamuona, min jaladihi, kutokana na ukakamavu wake, nyama imejaa, wanashati na ule uchangamfu namna alivyo, yani unamuona kama kiushikaji ushikaji vile. Qalu, masahaba akamwambia ya Rasulullah. Walishangazwa masahaba kwamba yule jamaa yuko smart, yuko makini vipi? Kwa hiyo jamaa ambao walikuwa wakionyesha kiki hawajaanza leo, hata wakati wa Rasulullah walikuwepo washikaji wanapenda kuonyesha kiki. Masahaba akamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, lau kana hadha fi sabilillah, huyu jamaa angekuwa katika jihadi, huyu akapigana jihadi, yani jamaa kakamavu sana. Mtume akawaambia in kana kharaja yas'a ala waladihi sigharan fahuwa fi sabilillah, kama hizo nguvu, huo ukakamavu, hiyo minyama nyama anayoonyesha, kilichomtoa nyumbani kwake anakwenda kufanya kazi ili apate riziki na aendeshe maisha yake, yupo katika jihadi. Mtume akawaambia mara ya pili, wa in kana kharaja yas'a ala abawaini shaykhaini kabiraini fahuwa fi sabilillah, ikiwa hiyo minyamanyama anayoonyesha ametoka anakwenda kuwahudumia wazazi wake wawili, anakwenda kufanya kazi, baada ya kufanya kazi amletee chakula mama na baba wale waishi vizuri, kwa sababu mtoto anawasaidia, anahangaika, fahuwa fi sabilillah, yupo katika jihad. Mtume akawaambia tena ya tatu, wa in kana kharaja yas'a binafsihi yu'ifuha fahuwa fi sabilillah, ikiwa kilichomtoa nyumbani amekwenda kutafuta riziki, anakwenda kazini kwake ili aihifadhi nafsi yake, asiwe ni mtu wa kupatapata tabu katika maisha, yani ajikwamue kiuchumi, fahuwa fi sabilillah, yupo katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Mtume akawaambia wa in kana kharaja yas'a riyaan wa mufakharatan, ikiwa kilichomtoa nyumbani ametoka kuonyesha ile minyama nyama riyaan, ili ajionyeshe watu wamuone kwamba ana minyama imejaa, wasumuata, watu waseme oya, umemwona mwanangu alivyojazia, ah, huyu jamaa kajazia kweli kweli. Fahuwa fi sabili shaitan, yupo katika njia ya shaitani. Kwa hiyo nikutaka kuwaambia vijana wa Kiislamu, hatutaki kuonyesha ukakamavu kwa sababu ya t-shirt zilizojaa nyama. Hapana, tuonyeshe ukakamavu na umakini na kuhangaika na jasho linatutoka ama halitoki katika kutafuta maisha ili tuweze kujikwamua.
Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40, bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu, kwa bei nafuu.